Kama serikali tunawashukuru mno kwa maono yenu mazuri, kwa moyo wenu wa kujitoa, kwa kuacha shughuli zenu kufanikisha mkutano wa Unyanga. Askofu na viongozi wote, niwaambie iliyo kweli, na wenye viti wangu wa mitaa wako, wajumbe wa ODC wako, wiki hii ilikuwa wiki ya amani sana kwenye kata yetu. Hata hao wanaolewalewa walikuwa wanalewa kwa step. Yaani kulikuwa kuna utulivu wa kutosha, kulikuwa kuna baraka za kutosha, hata zile defendant, hata kupokea kesi yoyote ya uhalifu kwenye mitaa yote kama serikali hatujapokea. Mungu ametenda mambo makubwa. Kwa hiyo tunao furaha kama serikali kuendelea kuwashukuru kwa moyo wa dhati kabisa kwa hichi kilichofanyika, na wametuambia umoja wa CPCT wametuambia na mwakani mkutano upo. Kama serikali tunawakaribisha na tutatoa ushirikiano wa kutosha kwenye shughuli hizi ambazo zinafanyika kwenye kata yetu. Miradi miwili ya umeme ya ujazilizi inaitwa Periurban. Kwa mara ya kwanza tutapokea msongo au njia kubwa ya HT ya kilomita 4 ambayo imekwisha kuanzwa na maeneo haya yatapata umeme. Lakini mradi wa pili unaanza mwezi wa 7 wa ujazilizi pia ambao utaendelea kujaza Unyanga pia. Niwaombe ndugu zangu, wako watu wanapita pita kwenye mashamba yetu, tuwape wao ushirikiano wa kutosha, lakini pia tuunganishe umeme. Ninaamini mpaka mwezi wa 6 umeme utawaka maeneo haya. Na umeme wetu, serikali yetu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imetupa umeme wa bei rahisi. Umeme utakaofungwa Unyanga ni umeme 27,000. Kwa hiyo ninaamini wote watakaofikiwa na huduma hii watawajibika, watafunga umeme na shughuli za maendeleo zitafanyika vya kutosha, maana umeme pia ni maendeleo na ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi naitwa Elinema Babu, nimekuwa nikiandaa mikutano ya Injili sehemu mbalimbali, ushirika tu, lakini nimeona faida sana. Watu wengi nimeona walevi, maaskari. Siku moja askari mmoja ilikuwa ni mtu anaelewa sana pombe, lakini alipokutana na Yesu akabadilika na akawa mtu mzuri katika familia yake. Mikutano yangu hii nimeona imebadilisha watu wengi, wameokoka, wengine walikuwa waizi, wamefanywa kuwa wazuri, wengine wameshakuwa wachungaji. Kwa hiyo mikutano yangu hii mimi nimeona faida kubwa sana, ijapokuwa natumia gharama kubwa kwenye kuiandaa mikutano, lakini naona faida kubwa inayotokea. Hapo Unyanga watu wengi kwa wanakunywa pombe sana, lakini siku 8 hizi naona watu yani pombe hata sioni watu wananywa wapi, labda wananywa manyumbani huko. Kwa naona watu wana nidhamu na wametulia, naona mambo shwari tu.
Wito wako.
Aha, unajua mambo haya kumtumikia Mungu ni mpaka Mungu aweke kitu ndani yako. Umeona? Na ninaweza kusema wito wangu labda watu wajitoe, labda ili tuifanye hii kazi kwa pamoja. Sasa unakuta wengine hawana huo wito. Ndio maana unakuta mimi wakati mwingine namtegemea sana Mungu na ninamuomba Mungu sana nisiwe ombaomba kwa watu. Hawa watu nikiwa ombaomba kwao, mwisho wa siku watataka niwaabudu, niwanyenyekee. Kwa wakati mwingine najitahidi nimsihi sana Mungu anifungulie milango ambayo haitakuwa na majuto ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nikisema wito wangu, kama Mungu anafungua neema na watu wenye moyo safi, Biblia inasema heri wenye moyo safi. Sasa wale wenye moyo safi basi waone hii kazi hainihusu mimi peke yangu, inatuhusu sisi wote.